Naam, karibu tena katika chaneli yangu pendwa kabisa, chaneli ya Teacher Sauti ya Sifa kwa mara nyingine. So leo tumekuja kujifunza kuhusiana na kuifanya akaunti yetu ya Facebook kupata watu wengi zaidi kwa kufanya kutengeneza akaunti mpya ambazo zitakuwa na uwezo huo. Nimeshawahi kufundisha jinsi ya kufanya Facebook yako ipate watu wengi zaidi, lakini so sijagusia katika kuweka kibatani cha follow ama cha fuata. Matokeo yake niligusia katika kibatani cha kuweka akaunti yako ya Facebook iwe ya kitaalamu ama iwe na dashboard ya kitaalamu ambayo dashboard hiyo itakuonyesha umewafuata watu wangapi, lakini pia watu wangapi wamekufuata. Hapa namaanisha nini? Ni watu wangapi ambao umewaomba urafiki na watu wangapi ambao wamekuomba urafiki, lakini sio kuweka dashboard yako kuwa ya kama akaunti ya TikTok ambayo itakuwa na kibatani ambacho kimeandikwa fuata. Hebu ngoja nikufafanulie vizuri. Ikumbuke tu kwamba kama una akaunti yako ya Facebook ambayo ni ya kawaida, utakuwa ukifikisha watu 5,000 itakuwa haitaki tena uendelee kufollow na yani uendelee watu kukuomba urafiki. Kwa hiyo watu 5,000 wakifika, kama una akaunti yako ya kawaida itastopishwa watu kukufuata ama marafiki wataacha kukufuata hata wakikuomba urafiki. Sasa Clamvevo ana akaunti yake ambayo unaona kabisa watu wamemfuata hadi milioni, lakini naona natamani watu kufuate hadi 10,000, 100,000, wangapi mpaka wafike milioni, ila akifika 5,000 kwako wanagoma. Chinga Media tunaona watu wamemfuata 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 wengi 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 wengi, inaweza kuwa mpaka milioni au 100,000, sawa, kama unavyoona hapo kwenye screen yako. Sasa leo nimekuja kukupa ujanja wa kufungua account ambayo itakuwa ina uwezo wa kukupa kitufe ambacho kitakuwa kimeandika fuata, na watu tu wakishabonyeza pale wanakufuata hata milioni. Mara nyingi akaunti kama hizi waga ni akaunti za brandi. So mfano kama sisi tunakwenda leo kufungua team Sauti ya Sifa, hakikisha tu unatufuata hapa Facebook. So hata wakitufuata watu milioni 1 laki ngapi, wote wataingia hapo. Cha kukukumbusha, hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa kwanza kupata video kila ninapoweka, itakufikia moja kwa moja. Chini hapo, kama wewe ni mgeni, fanya kitendo hicho cha kiungwana ili kuwa wa kwanza kupata video. Naam, karibu tena katika kioo changu cha simu kwa mara nyingine kabisa. Leo tumekuja kujifunza kuhusiana na kufungua Facebook ambayo itakuwa inaruhusu watu kufollow zaidi ya 5,000 kama walivyojipangilia wenyewe. Sasa cha muhimu kabisa itabidi uingie hapo katika akaunti yako ya Facebook hiyo hiyo ya kawaida ama hiyo hiyo ambayo ulifungua wewe hapo. Ukishaingia hapo bila kupoteza wakati wala bila kupoteza muda, utakwenda katika zile mistari mitatu ambazo ndo hizi hapa juu unazoziona, utazibonyeza. Ukishabonyeza hiyo mistari mitatu, so kuna vitu vingi sana vinakuja hapa. Aha, kuna Sauti ya Sifa hapa juu, ama litakuja jina lako kama jina lako, lakini pia kuna create another profile, sawa, lakini pia kuna invite friend, kuna yes, kuna mambo mengi sana, lakini wewe tafuta neno moja ambalo limeandikwa page. Leo tunakwenda kufungua page. Hii page itakuwa na jina la brand yako ama jina lako wewe, kama wewe ni mtu ambaye una hakika kabisa kwamba ni brand na unaweza kufuatwa na watu zaidi ya kadhaa, basi unaweza kufungua. Lakini pia hata mtu wa kawaida pia unaweza ukafungua hii page, sawa eh? Utabonyeza page. Ukishabonyeza page utakutana na peji zingine kadha wa kadha ambazo tayari watu wamezifungua. Hizi ndio peji ambazo tayari watu wanazo. So peji hizi hapa wewe zitakuwa zinakuwezesha kufuatwa na watu wengi zaidi. Utafuatwa na watu wengi zaidi kuliko ya kawaida ya Facebook. Sasa bila kupoteza wakati, ukishabonyeza katika neno page, utabonyeza pale katika neno ambalo umeandika create page. Ukishabonyeza create page, so utaletewa kwamba page yako wanakuambia create your page. Page yako hii itakuwa ipo katika mfumo wa umma, sawa, generation kubwa, yani unaweza kuwa unaifanyia labda Biashara ama ni brandi yako ama vitu kama hivyo, na wanakuambia kwamba utakapofungua peji hii utajipatia nafasi ya kualika watu ama ya kuingia watu wengi zaidi, millions of people discover and connect with page every day, kwamba wataingia watu zaidi ya milioni kila siku na muda wowote ule bila kuwekewa kikomo. Sawa eh? Sasa baada ya kuwa umeingia hapo, uta get started hapa juu. No, sio hapa juu, hapa chini kwenye get started. Ukishabonyeza get started kama hivyo watakwambia what do you want to name this page, kwamba peji yako nataka iitwaje ama iwaje. Umenisoma eh? Yes. Sasa mimi peji yangu ndio hii hapa, na hakikisha kwamba unaifuata pale Facebook, inaitwa Team Sauti ya Sifa. Sawa, Team Sauti, hii ndio peji yetu mpya, sawa eh? Ya Sifa, Team Sauti ya Sifa, wote wanakuja hapa hapa. Nazungumzia wale ambao mnatufuatilia katika chaneli za mafunzo kama hapa chaneli ya Teacher Sauti ya Sifa, lakini pia wale ambao mnatufuatilia Sauti ya Sifa Filamu hapa hapa YouTube pia kwa ajili ya burudani ama maigizo, lakini pia nyinyi ambao mnatufuatilia TikTok, sawa, wewe ambao unanifuatilia sehemu yoyote ile, Team Sauti ya Sifa ipo kwa ajili yako. Kwa hiyo next, baada ya kuweka jina lako, sio na wewe sasa uniigie mimi, au sio? Yaani uigie jina langu mimi. Ukiigia jina langu mimi utakuwa umefeli, kwa sababu mimi ni mimi na wewe ni wewe. Hapa wanakuambia kwamba add category, wanamaanisha nini? Unaweza kuwa unafungua hii peji kwa ajili labda ya burudani ama kwa ajili ya biashara, kwa ajili labda ya story, kwa ajili ya simulizi, kwa ajili tu yani ya urembo, kwa ajili ya muziki. Sasa wewe utakwenda hapa katika add category tap, sawa. Wanakuambia kwamba unaruhusiwa kuchagua category hadi tatu kama sikosei. Sasa mimi hapa kuna category nyingi sana zimekuja hapa, taanza kutafuta category ambayo unaona mimi kwamba inanikaa vizuri ama category hiyo inanifaa na ndio ambayo inaendana sana na maudhui yangu. Kwanza kabisa kuna digital creator. Ukisikia digital creator, manake ni mtu ambaye anatengeneza video za kisasa sana ama mtu wa kisasa, sawa. Lakini pia kuna hii passion blog, kuna product service, kuna mission band, kuna hit beauty, kuna women clothing store, kuna icom website. Hizi zote hazinihusu, na kuna not a business. Sasa mimi nitakwenda hapa katika digital creator. Umeona, mimi ni creator. Yes, ni digital creator, ni mtu ambaye ana create mambo ya kisasa sasa sana, so umenishanisoma eh? Lakini pia kuna hii wanasema band, no, mimi ni digital tu creator. Ama kama wewe ni mtu wa kawaida utaweka hapo kuna fashion blog, kwamba ni kawaida kawaida tu, lakini mimi ni digital creator. Baada ya kuweka digital creator, then wanakwambia add tena kama unataka kuweka kitu kingine, labda unataka kuhusika, utabonyeza add tena pale pale, labda unaona uongeze vitu hadi vitatu, wanakwambia hadi vitu vitatu unaweza kuweka hapa. Pia nitaweka na hii passion, sawa. Umeona bado kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza kuadd vitu vitatu ambavyo unaona wewe unahusika navyo, sawa. Kingine ambacho nahusika nazo hapa, nahusika nacho product service, mtu wa product ambaye ana vicheki ama anavifanyia vitu fulani, taweka hapa business. Baada ya hapo sasa takuwa nimemaliza, kwa sababu anakuambia kwamba utaadi vitu vitatu tu, sawa eh? Baada ya hapo sasa nita next. Nikisha next kitu kinajaa hicho hapo, ili kutupa option ambayo inakwenda kufuata. Option ambayo inakwenda kufuata wanakuambia do you want to add an address Team Sauti ya Sifa. Hapa sasa utaweka address yako ama upatikanaji wako. Kuna city country hapa kwenye address hapa sitoweka address yoyote, lakini pia hapa kuna city country, hapa nitachagua city country, sawa, kwa sababu napenda labda watu wanijue wapi nilipo, sawa. Taweka ni Tabora nilipo, na wanakusachia location ambazo ni za karibu na ulipo, yani GPS ya simu yako ina search vitu ambavyo vipo karibu na wewe, sawa eh?
Baada ya kuwa nimechagua hapo, hapa juu kuna address. Hapa labda ningeweka PO box yangu, sawa? Hapo kuna address, ningeweka PO box yangu ama email yangu, ambayo hiyo email ingekuwa ndani na vitu kama PO box, ina sehemu ninapokaa, ina kila kitu. Hiyo email ndo hapa unajaza, sawa eh? Lakini sasa baada ya mimi ya kuwa nimeweka hivyo, nita next, sitoijaza hiyo address kwa sababu sina kitu hicho bado. Baada ya hapo sasa kuna wanasema add image to this page. Umeona kwamba weka image ama weka picha zako kwenye peji yako. Hapa kwenye hichi kiduara ndio kama vile kapicha ambako katakuwa kanakaa mbele, lakini pia huku nyuma ni kama vile picha ambayo ipo kwa pamoja, kwamba inaelezea maelezo kwamba hii peji inahusiana na nini ama peji ipo kiundani zaidi ni nini. Ila mimi hapa mbele hapa kuna kapicha kati, nitaweka picha yangu ya kawaida, sawa eh? Nitaenda kutafuta hapa picha chap. Sasa wakati inaweka hapo, utachagua tu picha yako afu utadani, itafanya process. Wakati nafanya process, nikukumbushe tu kwamba ni vizuri ukaenda kutafuta picha ambayo utaona wewe umeitengeneza ili kuja kukaa hapa, yani uende ukaidesign huko picha afu uje kuweka hapa, lakini pia na hapo nyuma udesign picha uje kuweka hapa. Baada ya hapo utadani. Ukiweka picha yako kwa kuitengeneza kwa duara kazuri, na hapa itakaa vizuri. Kwa hiyo nitadani. Baada ya kudani sasa, nadhani kwamba hii hapa Team Sauti ya Sifa tayari imekaa sawa. Hii hapa umeiona eh? Hii hapa.
Sasa ukishaona hivi ni kwamba peji yako itakuwa tayari imekamilika. Ukishaona kwamba ina like 0, ina followers kadhaa. Kama ni mkubwa ama una brand sana, ama umwambia watu kwamba nafungua peji, hapa utaona like zinapanda, lakini followers zinapanda. Iko tofauti sana na ile akaunti ya kawaida. Akaunti ya kawaida ina tabia ya kuonesha kwamba watu waliokufuata na wewe, yani watu waliokufuata na wewe ambao umewafuata. Ndivyo ilivyo akaunti ya kawaida. Kwa hiyo iko tofauti sana na page. Lakini pia hapa kwa kuwa mimi ni yangu, haina kale kadude kafuata ambako ni kama kale kachinga media ama kaklamvevo. Lakini mwingine akifungua hata kwenye Facebook akaandika Team Sauti ya Sifa, atakutana na neno fuata ama follow. Kwa hiyo akinifollow anakuwa kanifollow. Kwa hiyo anaweza kunifollow hata watu milioni kadhaa, watu wangapi. Sasa ili uone utofauti kati ya wanasema Facebook ya kawaida na page, kwanza kabisa hebu angalia hapa, nitabonyeza hapa juu ambapo pameandikwa Sauti ya Sifa. Nikibonyeza hapa nitaletewa machaguzi mawili, nichague akaunti zangu ambazo ninazo. Sasa mimi hapa na akaunti mbili, kuna page alafu zeni kuna hii wanasema akaunti ya kawaida. Taingia hapa kuna akaunti ya kawaida, umeona ilivyo. Hii akaunti ya kawaida ina followers pamoja na following, umeona. Lakini pia tena nikiingia hapa juu nikaja katika dashboard ama katika hii wanasema page, yenyewe inakuwa kivingine kabisa, yenyewe inakuwa kama hivi, na like pamoja na followers tu. Lakini pia hii page ndio ambayo inaweza kukupa pesa ama ndio ambayo unaweza kuchuma mapato kupitia Facebook. Kama una hii hautolipwa na Facebook.
Naam, natumaini kabisa kwamba umejifunza jinsi ya kuweka akaunti yako hiyo ya kitaalam zaidi, lakini pia kuweka kitufe ambacho kimeandikwa follow ama fuata. Baada ya kuweka kitufe hicho, utakuwa na uwezo wa kufuata na wa kufuatwa na watu hata bilioni 1, milioni 1, laki ngapi laki ngapi. Ila kama utakuwa na akaunti ya kawaida, hautopata nafasi hiyo ya kufuatwa na watu wengi kama hao. Sasa tukutane katika video zingine, lakini pia usiache kufuata brandi yetu Team Sauti ya Sifa. Na mara nyingi inabidi ufungue chapa ambayo inajulikana zaidi ili watu waweze kukufuata zaidi. Mimi naitwa Sauti ya Sifa, wengi wanapenda kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Tukutane katika video zangu zingine. Bye.